Mwenye hekima. Tunaongea kuhusu mtu mwenye hekima, mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye anakubali kile ambacho Mungu anachomwambia, mtu mwenye anapenda kile ambacho Mungu anachomwambia. Huyu ndio mtu ambao nimekuja kuzungumza pamoja naye. Kama ni wewe dada, kama ni wewe ndugu, kama ni wewe mama, mahali hapo ulipo, maandiko inaongea kukuhusu. Proverbs chapter 21 verse 22, mtu mwenye hekima hushambulia mji wa wenye nguvu. Sijui wenye nguvu wale ambao wanakuwa kinyume nawe, sijui wenye nguvu wale ambao wanaokuwinda, sijui wenye nguvu wale wanaokushambulia, sijui wenye nguvu wale wanaokutakia mabaya, sijui wenye nguvu wale wanaokuonea. Lakini we zidi kukuwa na Mungu, zidi kumkaribisha Mungu, zidi kumkumbatia Mungu. It doesn't matter what you are going through today, doesn't matter what you are seeing, doesn't matter what happened in your life. Lakini maandiko imetuambia kwamba mtu mwenye hekima, oh my God, rika shandala baba bozaya rimayando lokobakashikia rabakondolo baba, ya kwamba mtu mwenye hekima, huyu mtu aliye na hekima, omba Mungu akupatie hekima, kubaliana na neno lake. Muimbaji fulani aliimba akasema ya kwamba nakubaliana na neno lako. Wewe pia kubaliana na neno lake, kile ambacho anachokuambia, ili upate kuwa na hekima. Maanake mahali hapa imesema mtu mwenye hekima hushambulia mji wa wenye nguvu. Pengine kuna wachawi, pengine kuna wagandamizi, wale wenye nguvu wanaotambulika katika mji yenu, katika vijiji vyenu, katika makao yako, pale unapofanya kazi, pengine kuna watu unawaogopa sana, lakini as long as uko na Mungu, as long as you have the word of God, hawatakuweza. Watakutafuta, watatamani kukugandamiza, watatamani kukumaliza, lakini hawatakuweza. No giving up, manake Mungu atakushindania, Mungu atakupigania. We have God in heaven. Tuko na Mungu mbinguni anayejibu maombi, asikiaye maombi, ateteaye wale wanaomtafuta kwa bidii. That why I say ya kwamba mtu mwenye hekima hushambulia mji wa wenye nguvu na kuangusha ngome wanazotegemea, kuangusha ngome wanazo sitegemea, ngome zile zenye wanategemea, ngome zile ambazo wanaamini ya kwamba ndizo ziko na nguvu ya kuwaokoa. Yani we unaenda unasiangusha, as long as umetaja jina la Yesu Kristo, umemwamini. As the word say, mtu mwenye hekima, mwenye anaamini neno lake, you say by the word of God, hizi nguvu hazitaniweza, hizi nguvu hazitafaulu. God will fight for me and I will be a winner. I will overcome. Don't fear. Don't be afraid because God is a faithful Father. As he says there, ya kwamba mtu mwenye hekima hushambulia mji wa wenye nguvu, basi washambulie uwamalize, washambulie uwaangushe, washambulie uwagandamize wote wanaokuonea, wote wanaokutafuta, wote wanaoenda kinyume nawe. Hata nami naomba Mungu awashambulie, awagandamize, awamalize kabisa. Wafedhaike, watayarike, wataabike wote wanaokushambulia, manake Mungu ni mwenye nguvu. Na kama uwezi we peke yako, basi unganika pamoja nami, nipatie comment mahali hapo, uniambie kile unachopitia. I will pray for you, I will pray with you. Bwana atakupa ushindi, atakufanya kuwa mtu ambao hayuko vile ambavyo alivyokuwa pale mwanzo, atakufanya kuwa winner and not a loser because you trust in the word of God. Baba, kumbuka mtoto wako, mpiganie, mfungulie milango na dirisha bingu, ukampatie mafanikio. In the mighty name of Lord Jesus Christ, I pray and I believe. Amen. Mungu akufanikishe, akutende mema na kufungulia milango ya bingu. If you do not follow us, please make sure that you subscribe to our YouTube channel. Make sure that you like and share for more video to come. And I know that will be a blessed every time and every moment. Shalom and shalom. Bye bye. Mungu akubariki na kutende mema.